Wapenzi, habari, mambo vipi? Karibu katika chaneli yangu nzuri uipendayo ya tiba asili. Na kama utakuwa ni mgeni katika hii chaneli kabisa, yani wewe ni mgeni ndio wa kwanza yani kuona video yangu hii, nikukumbushe kuwa tunafundisha video kuhusiana na tiba asili mbalimbali, urembo na kadhalika. Na leo nipo na somo nzuri sana, ila kabla sijaendelea na somo langu, nikuombe usubscribe hapo ili uweze kupata video zangu nyingine nitakapokuwa nikituma video basi uwe unaipata. Lakini pia kwa wewe ambaye ni mwenyeji, tupo wote kila siku, hakikisha unabonyeza sehemu ya dole gumba kama hivi kuonyesha kwamba unavutiwa na masomo yangu ambayo naelekeza kila siku. Na leo nitakufundisha kitu kizuri sana, yani kama utafuata hichi ninachokufundisha kwa siku ya leo, ni kitu ambacho kitakusaidia na hautakuja kunishukuru hapo baadaye, kwa sababu nimejitolea kufundisha kitu ambacho hata kama kwa wewe ambaye huwa unanitafuta kukusaidia mambo kadha wa kadha, huwa natumia dawa hizi hizi ambazo naweza kufungua nazo mambo yako. Kwa hiyo somo la leo ni kama zawadi, yani nimetoa zawadi kwa wote ambao huwa mna tatizo, nitalizungumzia hapa, na nikishazungumzia basi utaweza kujitibia mambo hayo kwa kutumia somo hili la leo ambalo nitalielekeza. Simaanishi kwamba mambo yote ambayo huwa nayafundisha huwa mtu akitumia hawezi kufanikiwa. Unaweza ukafanikiwa endapo katika mwili wako hakuna vifungo au endapo katika mwili wako hakuna jambo lolote lile la vifungo pamoja na nuksi kisimo. Nuksi kisimo ni nuksi iliyokithiri, yani ni nuksi haswa haswa. Lakini kwa yule ambaye anatumia malimbwata mbalimbali, anatumia mambo ambayo wanaelekeza, kwa yule ambaye hana vifungo katika mwili wake, nadhani mambo yanakuwa mazuri, na kama ni limbwata la kumdhibiti mume, mpenzi na kadhalika, huwa linafanya kazi kwa haraka sana kwa mtu ambaye hana vifungo. Sasa basi, ikiwa una nuksi katika mwili wako, ikiwa mambo yako hayaendi vizuri, ikiwa una vifungo katika mwili wako, na utajuaje kwamba wewe una nuksi? Mambo ya dalili za nuksi ni nyingi: kuchukiwa na watu bila sababu, kufanya mambo yako hayaendi. Mtu unafungua biashara lakini haupati faida, na kama wateja ni wachache. Yaani kuna mambo mengi, kuchukiwa bila sababu, kusema mambo mabaya bila sababu. Kuna mtu huwa anasemwa vibaya, yani mpaka kuna mtu anaitwa ni mchawi na kijiji kizima kinatambua kwamba huyo mtu ni mchawi, lakini kumbe hana uchawi kama huo. Huyo ni nuksi. Nuksi uliopigwa ni nuksi ya kuonekana mchawi wakati wewe si mchawi. Kuna mtu mwingine anasema ni muhuni, ana tabia mbaya, yule dada pale ni muhuni, lakini hana tabia kama hizo. Yaani kila unakopita unasemewa mabaya. Lakini kuna kila siku ndoa yako kuwa na migogoro, kuwa na mambo ya hapa na pale hamuelewani, mume kukuona mbaya hujamkosea, mke kuonekana mbaya kwa mwanaume hujamkosea. Yaani hivyo ni vitu ambavyo vinaashiria kwamba uko na shida, uko na nuksi, uko na vifungo katika mwili. Sasa basi, nataka nikufundishe jinsi ya kufungua nuksi kubwa na vifungo katika mwili wako, na endapo utafanya hivi, basi nakuhakikishia utafanikiwa kwa 100% na utakuja kunishukuru katika somo hili, kwa sababu unakwenda kufungua vitu ambavyo huwa vinakufanya usifanikiwe katika maisha yako na mambo yako na mapenzi na kadhalika. Kufanikiwa katika njia zote, mapenzi, biashara, kazi na kadhalika. Kwa wale ambao unakuta unapata mwanaume leo, kesho amekukimbia, au unapata mwanaume mwenye uwezo kabisa, unajua kabisa hapa nimepata danga ambalo litanisapoti, litanisaidia, lakini matokeo yake inakuwa sio, yani ni mchungu. Hakuna mwanaume ambaye ataweza kukusupport kitu cha maana, hata angekuwa na pesa vipi. Kuna watu wana date na wanaume lakini anamsupport kitu cha maana. Kuna mtu anaishi na mume wake, mume wake ana uwezo, lakini anapopatwa na shida anakimbilia sehemu nyingine tofauti na yule mumewe, na mumewe ana uwezo. Yaani mume hamuoni yeye katika mambo yake ya msingi, tofauti na maisha ya kawaida ya nyumbani. Lakini yale mambo mazito mazito, mambo makubwa makubwa ambayo anahitaji msaada wa karibu mpaka upate mbali tofauti na mtu wake wa karibu ambao alikuwa anamtegemea. Kwa hiyo nikizungumza haya nazungumza ili uelewe kwa undani zaidi, yani kuonekana, kukubalika, katika jamii, katika watu wako wa karibu. Kuwa na mvuto ndio hicho nachokitaka mimi uwe nacho. Sasa ili kuweza kufanya wewe kuwa na mvuto katika maisha yako na mambo yako yakaenda vizuri, guys, unatakiwa kufanya haya yafuatavyo. Kwanza kabisa, katafute dawa hizi nitakazozungumza hapo na fuata kama nitakavyoelekeza. Dawa ya kwanza, katafute Habat Nux. Lakini dawa ya pili, tafuta mwosha fedha. Kama unavyoona hapo nilivyoandika hapo. Unaweza pia uka screenshot katika hiyo simu yako ili uweze kupata unafuu wa baadaye kusoma kile ambacho nimekiandika hapa. Na nimeandika hivi ili upate kabisa maelezo vizuri. Kwa hiyo unaweza uka screenshot hapo ili baadaye usipate tabu ya kwenda kuvitafuta. Lakini dawa ya tatu, tafuta ufunguo. Hii ni dawa kama dawa, si ufunguo wa kawaida. Mara nyingi huwa nikiwaelekeza watu anaenda kutafuta ufunguo wa kawaida. Ufunguo yani ni dawa. Utakapofika katika duka la asili za dawa za asili, mwambie naomba ufunguo dawa. Lakini pia unatakiwa utafute udongo wa njia panda. Udongo wa njia panda ni katika zile njia nne ambazo zinatengeneza njia panda. Uchukue muda wowote ule ambao unaweza kunyanyua katikati ya zile njia nne. Lakini pia unatakiwa kutafuta makaa matatu. Makaa haya ni yao ya moto, yani makaa ya moto. Sasa baada ya kupata vitu vyako hivyo, nataka usikilize kwa makini jinsi ya kuweza kufanya, kuweza kufungua vifungo, kufungua nuksi, kurekebisha mambo yako na kuwa na mvuto wa hali ya juu na kusikika na kupendwa na kadhalika, ili baadaye uweze kuja kunishukuru na kufurahia huduma yangu hii ya tiba asili. Sasa baada ya kupata vitu vyako vyote hivyo kipenzi, utachukua habati nuksi, utachukua muosha fedha, utachukua na ufunguo pamoja na udongo wa njia panda, alafu utachanganya vyote kwa pamoja, yani kachanganye vyote kwa pamoja. Baada ya kuchanganya vyote sasa, yani utavichanganya vyote kwa pamoja, alafu utachukua ndoo yako utatia maji. Ukishatia maji, utachukua unga kiasi, kwa sababu umeshachanganya vyote. Sasa ule unga wa mchanganyiko wote wa udongo wa njia panda, ufunguo, mwosha fedha na habati nuksi, utachanganya kwenye maji yako ya kukoga. Ukishachanganya vizuri, utachukua makaa matatu ya moto. Yani hakikisha umekoleza jiko lako la mkaa vizuri, au kama ni la kuni, kachukue vipisi vitatu vya mkaa vya moto. Sasa yale makaa utayanuia hivi: ubaya wote ulionuiwa katika mwili wangu, ikiwa nina nuksi, vifungo, mambo yote yaliyofungwa katika mwili wangu, mikosi, balaa, kutokuonekana, hivi na vile, hivi na vile. Ukishasema yote, unasema na yazima kuanzia leo na kuendelea. Nataka nyota yangu ing'ae kama mbalamwezi, niwe na mvuto, nionekane, nipendwe, nijaliwe, kila kitu. Baada ya hapo, yale makaa utayaweka katika yale maji yaliyo na hizo dawa. Baada ya kufanya hivyo, nenda kaoge na hayo maji kuanzia utosini mpaka kwenye miguu. Lakini sharti la kufanya dawa hii, usifanye dawa hii ukiwa umetoka katika tendo la ndoa. Na kama ukiwa umetoka katika tendo la ndoa, basi hakikisha umeoga kwanza vizuri, ndo ukaja kuoga kwa mara ya pili na maji haya. Na sharti lingine, usitie sabuni, yani usije ukakosea kabisa ukatia sabuni. Yani we kama ni kuoga, oga vizuri, alafu ukimaliza sasa uje kuoga na haya maji kwa mara ya pili. Na mwisho unatakiwa kufanya kwa siku tatu, yani utafanya asubuhi leo, kesho utafanya tena hivyo hivyo asubuhi, mwisho kwenye saa 3. Yani uwe umetumia dawa hii isivuke saa 3 kama utafanya asubuhi, ili kuweza kupata muda vizuri wa kuandaa makaa yako. Kwa hiyo utaandaa moto wako vizuri, utakoga asubuhi, kesho tena utarudia hivyo na kesho kutwa. Baada ya kumaliza, hifadhi dawa yako tu, kama ilibakia unaweza kuhifadhi tu, haina shida yoyote. Alafu utasikilizia mambo yako atakavyokwenda. Angalizo, fuata masharti, lakini pia wakati unatia nia katika yale makaa, yani unasemea vizuri hasa na Kuanzia leo ubaya wote ulio katika mwili wangu na uzima, nafanya hivi na vile, nafanya nyota yangu ing'ae, ionekane, ipande, nipendwe. Na kama una mwanaume wako wewe unamtaja pale pale kwamba mimi nataka fulani anipende, anifanyie hivi, afanye hivi, nipendwe na watu, biashara yangu inyanyuke. Yani ongea vitu vyako vyote, alafu unaweka makaa yale katika yale maji, yatazima yenyewe makaa yale chwa hivyo. Baada ya hapo sasa utaanza kuona mabadiliko katika mambo yako yote. Endapo utafanya dawa hii kwa nia yako moja kutoka rohoni na ukaamini kwamba Maya ananifundisha kitu fulani, amini ninachokuambia, utakuja unishukuru hapo baadaye kwamba nilifanya hivi na mambo yangu yakawa mazuri. Nikukumbushe usisahau kusubscribe katika chaneli yangu. Mwisho, kama umependa somo langu, usiache kulike sehemu ya dole gumba kama hivi kuonyesha kwamba umevutiwa na somo langu. Na pia usiache kuandika chochote, yani andika chochote sehemu ya comment, andika nimeelewa, sijaelewa, nimefanya hivi, unafanya hivi. Yani andika chochote kile, nitapata maoni yako na nitafanyia kazi. Lakini la mwisho, mimi nawapenda sana wote ambao mnafuatilia chaneli yangu ya tiba. Na pia ukiwa una swali la tiba, namba zangu nilishawahi kutoa, niulize, nitakusaidia kuhusiana na mambo yote, yani kitu chochote kuhusiana na tiba asili, unaweza kunitafuta na mambo yakaenda. Bye.